Naam, karibu tena. Rais Uhuru Kenyatta amewataka walimu kuwa na subira zaidi kuhusiana na nyongeza na mishahara yao, huku akisema kwamba serikali inawajibikia mambo mengi zaidi yanayofungamana na sekta ya elimu. Kwa upande wake, tume ya kuajiri walimu TSC imeendelea kuwataka walimu kurejea katika shule za kaskazini mashariki mwa Kenya. Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Siku mbili baada ya makataa ya kurejea kwa mwalimu katika shule za kaskazini mashariki mwa Kenya, bado sintofahamu inaendelea kuikumba sekta ya elimu nchini. Upande wao walimu wameitikadi kwamba wataendelea kususia kurejea katika shule hizo, swala ambalo serikali inasema kuwa ni kaunti ya Mandera iliyokaidi amri hiyo, huku wakitaja kuwa walimu wamerejea shughuli zao katika maeneo ya Garissa na Wajir.
Some of the teachers are still at the Teacher Service Commission headquarters asking for letters of transfer or letters of interdiction. But we have correctly told them that they report to the schools because these letters cannot be issued to teachers when they are in the streets. They are normally issued through the hands of institutions.
Instances even where people try and get them transferred unfairly without them asking. In fact, TSC should pay them if they are transferred without any request. So, as has been mentioned, we will make sure that, yes, we adhere to policy, and as has been mentioned, where need be, we shall transfer teachers.
Aidha, Waziri Kaimenyi alikiri kuwa uteuzi wa kidato cha kwanza ulikuwa sawa, kwani shule za umma zilipewa asilimia 85 huku zile za kibinafsi zikipewa asilimia 14.
We are not to charge beyond those which were levied in 2013. And you remember that time there was hue and cry, and the president felt that we should freeze the payment of school fees and levies as at 2013.
Haya yakijiri, Rais Uhuru Kenyatta alipohudhuria hafla ya kuzindua makala ya 8 ya kimataifa kuhusu elimu katika jumba la mikutano KICC, alikiri kuwa serikali haiwezi kuwapa nyongeza walimu, ila tu aliwataka waendelee kuwa na subra.
Kwa hivyo, I call on my friends, and I call them my friends because they are my friends, and they know we have worked together in even much more difficult circumstances. Nipatieni nafasi tupumue. Tutafika, jameni. We will get there. We will get there. Let's move.
Huku wingu hili la kutoelewana likiendelea kutanda, wanafunzi katika kaunti hizo wanataraji kwamba mwafaka wa haraka utapatikana katika suala nzima. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.